Hey, my good friends,
Yes, people.
we are at home.
Yaani tuko nyumbani.
Kilifi.
Unasema we are at home. Tuko nyumbani. Tumetulia.
We are at home. Bana hatuwezi sema mahali tuko.
Tuko tu sehemu sehemu tu.
Ulisema hao watu walikuwa na wasiwasi nimechukuliwa.
Ai, unajua ile siku hiyo ukiwa live nakuambia. Watu wakasema, "Hey, pigia Manya. Pigia Manya.
Pigia manyama,
Atuambie ni nini, what's happening?"
pigie Simon, pigie Uncle Simeon.
Walikuwa wanapigia sasa, wewe ndio ulikuwa unavamiwa na Chorea. Sasa ndio wakasema, "Hey, labda ni Chorea amemuendea, achana na yeye sasa, pigia Manya akimbia msaidie."
Sasa mimi ni mtu hawezi nikujia mimi. Mimi I have CCTV in my phone.
We, lakini ilikuwa ni mbaya. Unajua mimi pia nilipata simu kwa sababu mimi wakati huo sikuwa live, sikuona ni nini kinaendelea.
Mimi nilipigiwa simu.
Sasa nilifanya tu kusikia, oi, saidia Uncle Simeon, saidia Uncle Simeon, labda ni kuvamiwa amevamiwa. Kumbe kweli ulikuwa unavamiwa.
Watu wale kuna mkora mwingine.
Mary, jameni.
Kuna wakati niliambia mafans kuna jamaa mwingine aliwekewa sufuria hapa na bibi yake. Pale kwangu area 1. Amechukua sufuria yangu. Sasa ndugu ya wale vijana ndio alikuja.
We.
Walikuja area 2. Sasa hiyo ndio kitu ilifanyika hiyo siku ni juzi.
Ilikuwa ni juzi.
Hata si ku explain kwa my fans, maana yake nienda tu off ghafla.
Karai mpaka kaenda.
So sasa wale jamaa niliwashika wote nikapeleka ndani. Niliwapeleka ndani wote na saa hii bado wako ndani na Monday bado watakuwa ndani na nitawapeleka hapo Mombasa hapo prison.
Watakurakura maharagwe waende shimo la dewa.
Yeah. So naona kama issue ya Jared bado inakusumbua akili sana.
Unajua issue ya Jared, mimi niliangalia Jared nikasema, "Ai, for sure Jared anahitaji msaada."
Msaada nataka, lakini kuna wengine pia walikuwa wanasema Jared hajatolewa kidini.
Unajua mimi ile kitu yenye nilisikia uchungu. Kama unajua hatukuwa tumejua ni kweli kama ametolewa kidney ama hajatolewa.
Alitolewa.
Lakini kama ametolewa, angalia tena hapo hapo mahali kidney iko hapa ndio Bravo alikuwa anakanyaga kabisa.
Ya sasa alikuwa anakanyaga juu alijua walitoa. Manake hajapona.
Sasa si ndio anamkanyaga, si ndio ninasema sasa uchungu. Hiyo kitu ndio ilikuwa inaniuma sana. Maanake sasa ametolewa kidney hapo, bado hajapona. Alafu anakanyagwa hapo hapo. Yaani mpaka nikamuona amekaa hivi mpaka ameinua mikono juu, yani ni kama anasarenda kabisa.
Ilikuwa kitu mbaya sana.
It was a very bad experience.
Hata mi nikasema ati walikuwa wanasema ikipita 3 days before pone watamuua. But I know.
Uliona kwanza niliona huyo gaidi mwingine mwenye alikuwa pamoja na Bravo hapo. Alikuwa anamwambia, sasa huyu tunakaa na yeye hapa kwa nini? Si malisia yeye, atoke hapa aende. Hata hawezi tusaidia, hawezi fanya kazi. Yaani unaona, yani ni mateso.
Unajua kidini ikitolewa lazima ukuwe weak. Lazima kuwa na nguvu. Na mimi kitu nimelaumu kabisa. Nimelaumu tu. There's someone calling. I will call you back. Yeah, I will call you back in a few minutes.
We. Lakini ile ilikuwa experience mbaya sana.
Sasa mimi kitu nalaumu. Unajua hao watu wanatuambia tuende tusaidie, tuende tusaidie. Na sisi pia tuko na, mimi pia niko na mali nafanya kazi.
Yeah.
Na tunalaumu government and the station where Jared work, mali anafanya kazi, mimi nalaumu hiyo station kwa sababu kama mmoja wao amechukuliwa, bwana hawawezi jitokeza.
Yeah. Unajua ndio tunalaumu government, lakini ukiangalia government upande mwingine hakuna kitu itatusaidia. Manake wanajua, si eti hawajui Jared amechukuliwa.
Wamejua.
They know. Lakini the problem ambayo wako nayo ni wakikuja kusaidia, it's as if wamekuja kujifight. Manake unasikia the government officials ndio sasa wale wakubwa wa Bravo.
Sasa unaona hapo?
Ndio manake sasa hai ndio tutasema government iko wapi? Mbona serikali imenyamaza? But hawaji kwa sababu wanajua Wakija ni kama wamekuja kujihunt wenyewe.
Exactly.
Because they know everything. Kila kitu ambacho kinafanyika wanaona na wanajua.
That's what I was saying. Hiyo ndio kitu nilikuwa naambia nyinyi. Kuingilia kwa hii kazi ya hao watu inaweza kusumbua hata more than venye nasumbua Dave sahi. Wacha nikwambie. Wanaweza kushika wakunyanyashe hadi uwapeleke kwenu, nyumbani kwenu.
Unaona sasa venye wamenyanyasa Jared. Kwa sababu walikuwa wanajua Jared alikuja kusaidia Sina Dave. Lakini sasa Jared yani anaendelea kupitia mateso yenye hata yenye hakutarajia wala hakupangilia.
Yeah.
But anapitia hali ngumu sana.
But what I know, watamuokoa. Watamuokoa. But what are the tactics? Unless kuna kitu, kuna bunduki ilipita hapa nasikia bado inaniwasha na ndani. Lakini mimi kitu najua, what I know, let me tell you what I know. What I know, hao watu watapatikana. Na it's not easy. Maanake umeona hapo mahali Dave wako saa hii.
Yeah, na hapo mahali ameenda kulipua marisasi.
Naona wameshika hao, wameshika yule kijana, lakini mimi nashuku kama yule jamaa ni gaidi. Yule jamaa ni gaidi kweli.
Yule jamani gaidi, huyo mwenye wameshika hapo ni gaidi.
Hapo anafanya ugaidi na mtoto yake msituni.
Yule ni gaidi already.
Na yule mtoto mdogo anafanya nini pale? Anamfundisha ugaidi.
Unajua hapo kwa hiki kikundi cha Chorea ya cha Bravo, ile ni cult. Na unaposikia ni cult, si eti ni ugaidi tu peke yake, iko na mota na cult. Ndio ulikuwa unasikia kama kwa Mackenzie. Kwa Mackenzie kulikuwa na watoto, kuna wanawake, kuna wazee, yani kuna watu wa aina zote.
But pale walikuwa wanadanganywa na Yesu anakuja leo.
Sasa si ndio hiyo ni cult, wanaambiwa omba mpaka Yesu akija apate, tunaendelea kuomba. Na ndio wale wanaambiwa hakuna haja ya kwenda kusoma.
So you mean huyu jamaa ni gaidi?
Ni gaidi na mpaka watoto ni magaidi. They are being trained wakiwa wadogo. Wakiwa wakubwa huwezi ukagusa watu kama wale. Manake sasa watakuwa ni hatari. Ni kama Alshababu. You know Alshababu, mtoto amezaliwa tayari ameanza kuwa trained kuwa gaidi. That is why unapata ni wabaya. Eh?
Sasa unamaanisha huyu jamaa ameshikwa hapa ni gaidi.
Ni gaidi huyu jamaa. Huyu jamaa ni gaidi.
Unajua kufika mahali Fred and Baba Sina Dave, Jared and Baba Sina Dave ako is not going to be easy as such.
Of course it's not.
Na nikisema hivi wengine wanasema sasa wewe unafurahia tu Baba Dave akipotea. Mimi sijafurahia. Mimi niko na huruma zaidi nikiona venye serikali amenyamaza. The same way to Njagi. Njagi wakati alipotea kuna wangalau yule nani alimfuatilia Ibrahim. Na wenye Ibrahim aliingilia,
Lakini Ibrahim alikuja eti amekuja kusaidia, lakini alikuja kuleta a lot of trouble.
mimi sioni kama alileta trouble.
Na yule mtu mimi sioni kama yule Ibrahim kwani alikuwa wa serikali, mimi sioni. Mimi naona Ibrahim alikuwa na mmoja na akina Bravo.
Yule kwani anakuwa mmoja anakuwa aje na alishikwa akapotezwa sasa haonekani. Yule jamaa alikidnapiwa, my friend. Na mwenye alifanya kidnapiwe ni huyu Charles.
Yes.
Yeah. So Ibrahim was an DCI. Hiyo alikuwa mkubwa wa DCI.
Alikuja kusaidia kutafuta Njagi. Alafu sasa akina Bravo ndio wakapoteza yeye
Sasa wakina Bravo sasa.
wakiwa na Charles.
Wakakuwa na Charles. Unajua Charles venye Charles aliingia pale kusaidia Sina Dave, alianza kitambo kubetray Sina Dave.
Lakini mimi unajua kuna kitu nilikuwa naona
Did you know something like that? Hiyo kitu ilianzia na kitambo. Ndio maana hata unaona Officer Bravo hakuwa aje na nani na Charles.
kitambo.
Manake angekuwa aje na Charles, angeenda naye amtafute kwa usi mali yako. Na zile mambo ya usi hata zikuwa usi, zilikuwa tu deal.
Sasa niulize
Manake ile kitu alifanya, ile kujifanya amepigwa risasi, alifanya baada ya kupewa pesa 2 milioni. Sasa alikuwa anatafuta njia ya kutoka pale.
ya kutoka.
Yeah.
Sasa ile kitu yenye inanisumbua, Charles walikuwa wanachuana na Ibrahim hapo mapema.
Charles hawakuwa najuana.
Wamekuja kuchuana hapa hapa sasa kwa kina Dave.
Wamekuja kujuana pale kwa Sina Dave. Na Charles, the same Charles ndio wamefuata Ibrahim kinyume baada ya kureceive ile pesa.
Before ajifanya amepigwa risasi. Hiyo ndio wakati akaenda kutafuta Charles, akatafuta Ibra. Hadi baada ya kutoka hapo, unaona ile wakati alipewa polisi wawili.
Yeah. Wale wawili walikuwa wanaomba pesa.
Ya, hiyo wakati hiyo walikuwa wakati aliomba pesa, hiyo ilikuwa amepata. Unaona ile pale walikuwa naenda kwa msituni, akasema huyo Ibrahim akasema, ah, hii nataka backup. Sasa kutokea hapo imekaa imeenda ilipata kama pesa ilishapewa.
Sasa pewa pesa.
Ilishapewa pesa na Ibrahim hakuwa anajua.
We.
So kila kitu ni deal walikuwa panga.
Lakini Charles alikuwa ni mbaya already tangu mapema.
So, wewe hujawahi sikia rafiki yako akibadilika ni dangerous
Ni mbaya zaidi kuliko yule adui mwingine mwenye ako huko.
kuliko ile animals ya msituni. Dangerous kuliko lion.
We.
Rafiki yako ni adui yako.
Lakini mimi ndo maana yake naambia watu tuendelee kumwombea Sina Dave.
Ya Sina Dave najua.
Maana bado hali ni ngumu.
But mimi kitajua Sina Dave atakomboa baba yake na Jared. Na rescuing those people need a lot of brain. Sio hivi hivi.
Sio hivi.
Inafaa kuipata watu tano, piga nne, baki na moja.
The same way Sina Dave is doing, yani DCI Senior anapepeta kupepeta.
Ah, lakini hajapiga mtu risasi.
Ai.
Kupiga mtu risasi.
DCI Fred akiwa ameshikilia gaidi huko, yeye anawapiga huko na kuwauliza maswali. Sina Dave. Ndipo sasa pepeta watatu.
Ah, hapana, bro, kupiga mtu risasi si rahisi.
We, lakini kwa Senior itakuwa rahisi. Manake unajua yeye alipewa hii bunduki. Na anajua kazi ya bunduki ni kupiga. Yeye hana maswali. Huku sikia hata kwa hiyo video penye anasema eti wewe unakaa kuongea na huyo jamaa. Piga huyu mtu malizana na yeye tuenda kwa mwingine. We,
But Dave should be a police officer.
lakini atakuwa police officer. Mimi pia nilikuwa namwambia tangu kitambo afanye hata mazoezi. Hawe at least anaweza akakabiliana na hali kama hizi zikitokea.
Lakini Dave need to be well trained. Manake ameshika ile kina cha kuwa train. Kuna ile kuhepa risasi.
Sasa hiyo ndio mambo kama hayo ndio acha train.
Kuna ile kujua umepiga risasi ngapi, umebaki na ngapi.
Si unajua yeye anapiga bora anapiga. Ndo nilikuwa naambia watu kwa video nyingine nimetengeneza hapo.
Kuna tena kuna ile kujua unanyima mtu bunduki aje. Na unaweka mtu bunduki aje ili usinyimwe.
Kabisa.
Unajua Fred ni vigumu sana kuchukua risasi kutoka bunduki kutoka kwake. Kumbuka ile siku alikuwa anatafuta Dave na usiku. Ametolewa hadi nguo hadi viatu na bunduki amebaki nayo. Kumbuka hiyo.
Hiyo ndio ile alikuwa amemwambia jana, nitakufundisha tu pole pole, akamwambia hii unaweza tembea nayo ukakimbia mbio mpaka ukachoka, lakini bado hujaitumia. Hivyo ndivyo DCI Fred amemwambia. Wakati si Dave yeye alikuwa anasema sasa ni kwenda ni kupiga ni kupiga.
Najua sasa hii Dave ako na furaha, ako na furaha sana.
Ai, ndio nilikwambia ile kitu yenye inaweza ikafanya akaua watu wengi ni ile furaha. Ni ile furaha yenye ako nayo. Na unajua kuna ile yenye kama Bravo anaweza akaona umemwekea bunduki hivi, lakini akarelax akiwa anajua hunipigi, manake utahitaji a lot of explanation kutoka kwake. Yeye ataenda na wao.
This is an officer is calling me.
Enda nayo hata tunamaliza.
This.